Mabaki ya silaha zilizotumika kutekeleza mauaji hayo. Eneo la mkasa huo ukisalia kuashiria hasira waliokuwa nayo wakazi hao kiasi cha kutoa takriban watu 6 uhai bila kujali. Kiini cha unyama huo kikisalia kuwa kosa la 6 hao waliokuwa miongoni mwa watu 10 kutojitambulisha pale walipoulizwa kufanya hivyo baada ya uwepo wao kwenye msafara wa magari ya kubeba waombolezaji na maiti ya mwenda zake, na hiyo kuibua hofu.
Tulipoanza kufungua sanduku ili watu waone mwili ya mtoto yetu, dakika kidogo tukaona strange faces mbele yetu.
Walikuwa wamevaa suti za black na goggles, ndio ilifanya watu wakawa chonjo nao na ni sura geni.
Na pale maji yalipozidi unga, wanne miongoni mwao walikimbilia usalama wao baada ya mkewe mwenda zake kukana kuwajua licha ya madai kuwa alikuwa akiwasiliana nao kupitia njia ya simu.
Wakati walikuwa wanaingiza jeneza kwa gari, wakajifanya ati hao ndio wanaingiza jeneza na wakaingiza na hizo mabag zao ndani ya gari. Sasa sisi wenye tulikuwa kwa ndani ya gari ndio tuligundua hizo bag ziko hapo. Wakati hao walichukua hizo bag wakaanza kelele, nikamwambia wanipe hizo bag, mimi ndio niliziset. Nikauliza tena semeji, unajua watu? Wakasema wajui. Nikapata visu kwa hizo bag na hiyo nyaunyo ilikuwa imebeba majacket zao kwa hizo bags.
Sasa hapo kwenda police station wakasema Mercy ndiye aliwatumia pesa wakuje. Sasa vile walisema tu Mercy ndiye aliwatumia pesa wakuje, sasa mob justice wakasema hata hao ni watu wenye bado wawachie sisi tuone vile tunafanya nayo.
Mke wa marehemu sasa anadaiwa kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Butula, huku polisi wakishika doria katika kijiji hicho ili kusaka watekelezaji wa mauaji hayo.
Kama angeleta hawa watu police station hapa Bumala, tungejua ni kina nani, labda hata ni relatives ya baadhi ya wale ambayo walikuwa wameibiwa.
Haya yanajiri huku majonzi yakitanda nyumbani kwa mwenda zake, ambapo waombolezaji wamesalia na mshtuko kufuatia matukio ya Ijumaa ambayo sasa yamesalia kuwa donda ndugu nyoyoni mwao. Maiti ya waathiriwa wa mkasa huo sasa yamepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Bungoma. Gloria Milimu, K24, Wikendi.